Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wamebatizwa?
Amina.
Wangapi wamebatizwa? Nyosha mkono juu kabisa.
Amina.
Umebatizwa? Haleluya. Okay, nataka niulize swali la kizushi. Kuna ubatizo wa aina ngapi? Eh? Kuna namna ngapi za ubatizo? Yeye amesema mbili. Mwingine? Eh? Mbili. Mwingine? Wewe? Tatu. Mwingine? Mwingine? Wanaosema mbili, nyosha mkono juu. Wanaomuunga mkono wanasema mbili, nyosha mkono juu. Ah. Haya. Shusha. Wanaosema tatu, nyosha mkono juu. Kuna ubatizo za aina tatu. Kuna ubatizo wa maji, kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu na kuna ubatizo wa moto. Kwanza kwa tatu. There is three types of baptism. Tatu. Wengi wanabatizo moja. Sura ya 3 na ule mstari wa 11. Nataka uone ili uamini. Uone, kuona ni kuamini. To see is to believe. Uone ili ufanye nini? Uamini. Soma haraka. Mwingine afungue Luka sura ya 3 mstari wa 16. Nataka usome ile kusoma. Hamna aliyefika. Soma Mathayo 3:11.
Nasema,
Eh?
kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
Mimi nawabatiza kwa ajili ya toba. Maana yake alikuwa anabatiza ubatizo wa maji wala mbatizaji.
bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, Wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo tumekubaliana kuna ubatizo tatu. Kuna ubatizo wa Yohana Mbatizaji na kuna ubatizo wa Yesu. Ziko batizo tatu. Yesu alikuwa anabatiza mbili, Yohana alikuwa anabatiza ubatizo mmoja. Tumeelewana? Tumeelewana? Yohana alikuwa anabatiza watu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Alikuwa anatengeneza njia ili watu waweze kumsogelea Yesu. Watu waweze kumsogelea Bwana. Huwezi kumsogelea Bwana ukiwa na dhambi. Kwa hiyo anasema tengenezeni mapito ya Bwana. Nyosheni njia zenu, palipoparuza, palipoinuliwa, palipoparuza pasawazishwe. Penye mlima pasawazishwe, pawe bonde, pawe na mteremko, njia iwepo, papatikane kupita. Akabatiza watu wengi sana kule Yordani, sehemu moja inaitwa Aenon. Palikuwa na maji tele. Alikuwa akibatiza pale Yohana. Haleluya. Yeye alikuwa anabatiza kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Alikuwa anawaita watu waache dhambi zao. Akiwaita watu waache njia zao mbaya. Akiwaita watu waache utapeli. Akiwaita watu waache uzinzi. Akiwaita watu waache uasherati. Akiwaita watu waache wizi. Akiita watu waache kutukana. Akiita watu waache ufisadi. Akiita watu waache ulozi na uchawi. Akiita watu waache uganga. Akiita watu waache kutoa mimba. Akiita watu waache kusengenya. Akiita watu waache umbea. Akiita watu waache chuki. Akiita watu waache usuda. Akiita watu waache kugombana. Akiita watu waache kutukana. Akiita watu waache uongo. Akiita watu waache unafiki. Akiita watu waache uchoyo. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Yohana Mbatizaji.
Amen.
Alafu maana yake akishafanya hivyo, hao watu watakuwa wameshatengeneza njia. Watapata neema ya kumwona Bwana. Tumeelewana?
Amen.
Watapata neema ya kumwona nani? Bwana. Hii ndio ilikuwa kazi ya Yohana Mbatizaji. Akasema wewe ni nani? Akasema mimi ni mtu aliye nyikani. Maana walimuuliza mbona hatukuelewi? Mbona unabatiza? Na sisi tuliambiwa atakayebatiza ni Yesu. Akasema mimi nabatiza kweli. Sasa tukuite nani? Wewe ndiye ajaye? Wewe ni Yesu? Akasema hapana. Wewe nani? Akasema mimi ni yule mtu aliye nyikani. Sasa mbona unabatiza? Akasema ndio kazi iliyonileta. Nimekuja kutengeneza njia. Kwa hiyo ubatizo wa kwanza unakutengenezea njia ya kukutana na Bwana Yesu. Halo? Unakutengenezea njia ya kufanya nini? Ya kukutana na Bwana Yesu. Sasa ukisoma ubatizo wa pili na Ingie ndani mwako. This is the baptism of the Holy Ghost. Unajua kuna tofauti kati ya Holy Spirit and Holy Ghost. Ukisoma Kiswahili wanasema Holy Spirit. Ukisoma Kiingereza nadhani mmoja asome Biblia ya Kiingereza kama nayo. Soma wameandikaje pale? Wameandika Holy Ghost. There is no difference between Holy Spirit and Holy Ghost. This is the baptism of Holy Ghost and the baptism of fire. Tumeelewana?
Amen.
The second baptism is the baptism of Holy Ghost and the baptism of fire. Tumeelewana?
Amen.
Nani amesoma ameipata hapo kwa Kiingereza? Nataka usome hapo. Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Nataka unisomee kwa Kiingereza ameandika. Hallelujah.
I indeed baptize you with water unto
But
but he that comes after me
But he that come after me
is mightier than I,
is mightier than I, ni mkubwa kuliko mimi.
whose shoes I am not worth to bear.
Siwezi hata kulegeza kidamu za viatu vyake.
He shall baptize you with the Holy Ghost
He will baptize you with the Holy Ghost And with the fire.
and with fire.
Unaona? Holy Ghost is not Holy Spirit. Japo Kiswahili watu wanaita Holy Spirit, wanasema Roho Mtakatifu. Ubatizo huu ni wa kumfanya Holy Ghost to enter, to live in you, kuishi ndani mwako Yesu mwenyewe. Holy Ghost huu ni roho wa ufufuo, roho aliyefufuka, mzuka uliokufufuka. Maana yake alikufa alafu akafufuka. Alipofufuka anafufuka ndani mwako. Huyu ndio Holy Ghost mwenyewe, mzuka mtakatifu kwa Kiswahili.
Amen.
Umeelewa? Yeye atawabatiza mzuka mtakatifu. Alafu akisha wabatiza mzuka mtakatifu, mzuka unayofufuka, mzuka wenye nguvu ya kufufua. Kama unafufuka unaweza kufufua. Unajua Yesu akiwa anaishi alikuwa mwanadamu. Mwanadamu yeyote akifa alafu akafufuka tunaita mzuka. Uongo kweli? Kitu chochote ambacho kilishakufa alafu ukakutana nacho kimefufuka na kitani. Mzuka ni mzuka. Na wengi wanakimbia, uongo kweli? Tuashimu leo unaenda nyumbani kwako, unafungua nyumba unakutana na bibi yako aliyekufa. Sisi tunaongea ukweli, nini kinatokea? Akijadili sana, muda umeenda, akatokea kati yao, akaambia asalamu alaykum. Akaambia amani ya Bwana iwe nanyi. Wakasema iwe nao pia. Akamfuata, akamwendea Tomaso moja kwa moja, akasema Tomaso, njoo ndugu yangu uone ni mimi. Maana mzuka hauna mwili wala mifupa. Maana yake anamwambia roho haina mwili wala fupa, bali mimi ni huyu. Njoo unishike, unipapase papase upate kuamini kwamba ni mimi. Aliwazukia. Hapo nimekupa mfano wa kuzuka. Wakati wanafunzi wake wanaenda kumtafuta, akaambia tangulieni Galilaya, akakuja mlimani. Wakiwa njiani wanasonga, akainuka. Wakati wanavua wakina Petro, akainuka. Wakavua samaki wa ajabu. Sehemu nyingine wameenda kuvua sana, wamechukua muda mrefu, wakakuta wanapokea samaki. Walipokuwa wanaanza kuwagawia hawajui. Baadaye Yohana akamtambua, akamwambia ni Bwana. Petro akakimbia kuvaa. Alikuwa anazuka, ni mara nyingi nakupa mifano tu. Na hakuishia pale, mpaka leo anazuka. Hata leo mkibishana sana anaweza kuzuka. Haleluya. Sasa huwa ana tabia ya kuzuka kimwili na kuzuka kiroho. Mkisumbua sana kimwili anaweza kuzuka. Sasa ana tabia kazuri ka kuzuka rohoni. Akishazuka rohoni anakaa ndani mwako. Na akishakaa ndani mwako kuna saini unaisikia. Huyu ubatizo akizuka anakubatiza. Anaua ule utu wako wa zamani, unafufuka ukiwa na Yesu. Unapofufuka ukiwa na Yesu, Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu anaingia ndani mwako, anakaa yeye, anaanza kukuamrisha yeye, anaanza kukuelekeza yeye, anaanza kukuambia mpaka aina ya vyakula anavyotaka ule, anaanza kukushauri mpaka matembezi yako, anaanza kukubagulia marafiki, anaanza kukushauri kazi ya kufanya, anaanza kukueleza na muda wa kuomba, anakueleza kila kitu anafanya yeye. Ila sasa pale watu hawaelewi, wanajua ni wao. Hapo baada ya muda wanasema aka jamaa hatukaelewelewi. Na hapa ndipo ambapo sasa wanapojaribu kukoroga wanashindwa, wanapojaribu kukufanyia kila kitu kinashindikana, wanapokuja kwa mabaya yanashindikana. Ukishabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, Holy Ghost akaja ndani mwako akajaa, akaishi ndani mwako, akaja juu. Unajua kuna ubatizo wa in and Kuna ubatizo wa ndani yako na juu yako. Ukisoma Yesu mwenyewe Isaya 61 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Hebu soma pale. Kuna juu na kuja ndani. Roho anapokujaza ndani, anapokuja ndani anakuja kwa ajili ya kusaidia usitende dhambi, uishi maisha matakatifu. Lakini akija juu anakuja kwa ajili ya kusaidia kufanya kazi na mambo mazito yanaanza kutokea. Sasa hapa
Anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu ii juu yangu.
kwa sababu Bwana
Ishi hapo. Nataka tuishi hapo. Anaposema Roho ya Bwana ii juu yangu, kumbuka Yesu, Roho wa Bwana alikuwa ndani mwake toka anaingia tumboni mwa Mariamu. Roho Mtakatifu alikuwa ndani mwake. Toka anatokea pale Mariamu anasema itakuwaje mambo haya? Anamwambia itakuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ndio aliyeingia, ndio Yesu mwenyewe, ndiye aliyekuwa kama katoto, ndipo alianza sifuri mpaka miezi 9 akazaliwa. Alafu uwezo wa Mungu ulikuwa ndani mwake. Alianza kufanya mambo yote. Ila alipofika hapa, alipoenda siku ya kujitambulisha, akawaambia yametimia maandiko haya sasa. Anasema haya maandiko mliyoyasikia leo yametimia kati yenu. Anataka kuambia sasa kuanzia